Kuhusu sakata la Wema Sepetu kutangaza rasmi tarehe ya kujifungua, jamani, niwaambie wanazengo, mashabiki ambao mko sambamba na sisi ya kwamba Wema Sepetu mnamo tarehe 22 mwezi wa 11 ama mwezi wa 12 kwa sasa hivi, nikwambie tu ya kwamba atajifungua mtoto, na ndio kitu pia ambacho Watanzania wanasubiri kuona ya kwamba Wema Sepetu pia ifikie mahala ambapo naye mwenyewe atimize ndoto yake na furaha yake ambayo kila mmoja kwa sasa hivi anasubiri kuona Wema Sepetu atajifungua mtoto gani, aidha ni wa kike ama ni wa kiume. Lakini miongoni mwa furaha ambayo kwa sasa hivi Wema ni kuona dalili ya wazi ya kwamba bado miezi michache tu, yani bado miezi kama mitano ama pia minne na siku zake, ili mradi aweze kujifungua salama na kila Mtanzania aweze kuandika historia ya kwamba jamani, waliombeza, waliomtukana na kusema ya kwamba Wema atamlea Manunu mpaka anakufa, hatimaye Manunu amekufa na Wema amepata mimba. Hivyo tutegemee kuona furaha ambayo inaandikwa kwenye historia na vitabu vya dada zetu ambao pia walisumbua na wameendelea kusumbua mpaka leo hii. Wema amechunda, amezeeka, lakini bado mpaka leo hii Watanzania wanamfuatilia na bado kuna wengine wanaompenda, licha ya kwamba pia kuna baadhi ya watu ambao kwa sasa hivi wanamchukia Wema Sepetu. Kwa kila mmoja ana upande wake, lakini kiuhalisia na kiukweli Wema kwa sasa hivi jamani ana furaha sana baada ya kupata dalili ya wazi ya mtoto wake ambaye soon as possible anaweza kumpata.